Na kura ya maamuzi inanukia baada ya shughuli ya ukusanyaji sahihi kuunga mkono BBI kukamilika.
Bila shaka kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye amepokea saini ambazo zimepindukia milioni 5 anasema kwamba safari ya BBI inaendelea, lakini wakati huo huo amemsuta naibu rais William Ruto akisema anajaribu kuvuruta nyuma au anajaribu kupigisha breki treni ya BBI. Vincent Odor ana mengi zaidi katika taarifa hiyo.
Ijumaa hii kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa katika ofisi ya kamati ya kitaifa ya BBI hapa jijini Nairobi, ambapo alipokea fomu za sahihi za BBI kutoka maeneo tofauti nchini. Kufikia sasa shughuli hiyo imekusanya jumla ya sahihi milioni 5.2. Kutoka eneo la Nyanza walikusanya sahihi 893,000, eneo la Mashariki sahihi 842,000, eneo la Bonde la Ufa sahihi 817,000 na eneo la Kati sahihi 793,000 miongoni mwa maeneo mengine. Odinga ametaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kuharakisha kuthibitisha sahihi hizo ili kuanza mchakato wa maandalizi ya kura ya maamuzi.
The naysayers out there who claim to be speaking for the people, throughout this process, the people have spoken. Let us respect the 5 million Kenyans who have appended their signatures to this. And let us respect the millions of others who are waiting out there to vote for or against the document in the referendum.
Amekashifu naibu wa rais William Ruto na wandani wake akidai wanajaribu kusambaratisha shughuli ya BBI huku akipinga mapendekezo yao ya kutaka kura ya maamuzi kuandaliwa wakati mmoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Wakati wa kutoa maoni ilikuweko, waliuliza watoe maoni yao na hawakuweza kutoa maoni yao. Hiyo uchaguzi itakuwa na viti sasa, itakuwa viti 6. Kwanza hiyo tayari inakuwa shida zaidi kwa wananchi. Tume ya uchaguzi nataka ipunguzwe. Wengine wanasema sasa ongeza tena ingine, ballot ingine ya 7. Kwa watu ambaye hawajasoma, to an elected voter, that is asking for too much.
Viongozi wanaounga mkono BBI wameapa kusonga mbele huku wale wanaoegemea mrengo wa Ruto wakiendelea kukashifu shughuli hiyo. Kamati kuu ya kitaifa ya BBI sasa inatarajiwa kuwasilisha mswada wa mabadiliko ya katiba ya mwaka 2020 pamoja na sahihi hizo kwa tume ya IEBC ili kuthibitishwa. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.